Gentlemen, hit them up with this one.
Wiki hii siku ya Jumanne, Billboard mara baada ya kuachia chati mpya Billboard 200, yani album bora 200 ambazo zimefanya vizuri ama kuzirank kwa wiki hii, lakini pia chati ya nyimbo 100 bora ambazo zimefanya vizuri kwa nchini Marekani, nazungumzia Billboard Hot 100, walitoa taarifa kuhusiana na wimbo wa Essence wa Wizkid kupigwa bao na wimbo wa rapper Kodak Black kwa nchini Marekani upande wa Radio Domination, yani nyimbo ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana upande wa radio station kwa kupigwa mara kwa mara. Essence ya bwana Wizkid L ilikuwa ikidominate kwa muda mrefu na ilikuwa ikishika nafasi ya kwanza, lakini wimbo wa Kodak Black uitwao Super Gremlin ambao ulitoka mwezi Novemba, wao ukaja kuipiku hii single ya Essence ya bwana Wizkid L pamoja na Tems. Sasa Billboard kupitia Twitter walisema hivi: baada ya miezi 6 Kodak Black na wimbo wake wa Super Gremlin umeweza kuupiku wimbo wa Essence kwenye Radio Domination na kuwa single ya Kodak Black inashika nafasi ya kwanza na single ya pili ni Essence ya bwana Wizkid L. Walichokuwa kikimaanisha hapa Billboard ya kwamba baada ya miezi 6 ndipo Kodak Black na wimbo umekuja kushusha wimbo wa Wizkid, ni kuwa hii single ilitoka mwezi Oktoba mwaka 2021, inazungumzia single Kodak Black Super Gremlin, na hivyo mwezi huu ndio umekuja sasa kushika nafasi ya kwanza, ni wakimaanisha kwamba imepita miezi 6 kupiku wimbo wa Wizkid kutoa nafasi ya kwanza kwa nchini Marekani upande wa radio station kwenye airplay. So taarifa hii tuliona vyanzo mbalimbali vya kihabari waliweza kuiripoti kutokana kwamba rapper Kodak Black kumpindua msanii kutokea Afrika ambaye kupitia hiyo single ambayo ilikuwa na mafanikio kwa mwaka 2021 kama bado ni kitu kikubwa kwa msanii huyu kutokea nchini Nigeria. Sasa fan page ya Wizkid inaitwa Wizkid Sauce walikuwa wameretweet hii taarifa kutokea kwenye Billboard na kitu positive. Hii ilikuwa ni siku ya jana usiku, na rapper Kodak Black akaja kushusha comment kwenye tweet ya Wizkid Sauce, wakiwa wameretweet hii taarifa inahusiana na Billboard kusema kwamba wimbo wa Super Gremlin wa Kodak Black umeweza kupiku wimbo wa Essence, na Kodak Black akatweet kwenye hii tweet ya Wizkid Sauce na kusema, sawa brother, najua tunafanya hiki kitu sote kwa pamoja, lengo ni moja tu, kuelekea juu. Kisha akaweka emoji za moto. Hii pia imekuwa ni topic kwa nchini Nigeria kumwona rapper Kodak Black ku appreciate kile ambacho anakifanya msanii Wizkid, lakini pia ku appreciate makubwa ya wimbo wa Essence. Na hapa kilichompelekea mpaka kusema hili ni kama kushow love ya kwamba licha kwamba ameutoa nafasi ya kwanza kwa nchini Marekani domination upande wa radio station wimbo wa Wizkid wa Essence, lakini wote kwa pamoja wanafanya muziki na lengo ni kuyafikia mafanikio. Suala hili kuhusu Kodak Black kushow love kwa msanii Wizkid L tena kwenye fan page, so official Twitter account ya msanii mwenyewe wamesema kwamba bado ni credit kubwa sana kwa msanii huyu ambaye kwa sasa anatambulika kama global artist, sote na msanii wa hapa Afrika. Una kipi cha kusema juu ya hiki Kodak Black kutokea State kushow love kwa msanii Wizkid L kupitia single ya Essence? Hii hapa ni SNS Management.